Zitakuwa bayana siri.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sauti yangu haipo vizuri. Wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala wa man talaba alilma yuqarribu ila maula wa ba'd. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Shekhe wetu Doktor, sasa hivi Doktor Mustafa Rajab Shaaban, Shekhe wa mkoa wa Dodoma, mashekhe wote wa wilaya mliopo na mashekhe wa kata, maustadhi, maimamu wote, viongozi wa JUWAKITA, viongozi wa vijana, kama wanavyosema watu wa siasa, itifaki imezingatiwa. Mimi kusema ukweli sikujiandaa kusema, imekuja na yangu nikakutana na mengine, labda Mwenyezi Mungu ndivyo alivyopanga, lakini nilikuwa nimekushatoa pongezi kwa Sheikh Mustafa, nilimpa pongezi kwa hili lililofanyika kupata nafasi hiyo, na anastahiki. Mwenyezi Mungu amlinde na ampe nguvu zaidi katika hilo. Ama la kusema ninayosema si hadithi ya Mtume, ni maelezo tu. Kuna neno linasema idha sadaqa alazmu wadaha sabilu. Mtu asije akasema hadithi ya Mtume wakaanza huko kwenye mitandao. Hiyo sio hadithi, ni maneno ya Kiarabu lakini ya hekima, na hekima zina nafasi kubwa. Idha sadaqa alazmu wadaha sabil, yani azimio au azma ikiwa ni ya kweli, basi njia huwa inakuwa wazi. Azimio au azma ikiwa ni ya kweli, njia inakuwa wazi, huwezi kufeli. Ukiona watu wamepanga mambo alafu wakafeli, azimio halikuwa la kweli.